Shangwe kubwa ninafurahia Yesu kwa kuwa anirehemia, nimeokolewa. Haleluya. Oh, nimeokoka kwa pendo. Yesu yu mwema na mwenye rehema, nimeokolewa. We haleluya. Kwa pendo nimeokoka. Yesu yu mwema na mwenye rehema, nimeokolewa.
Yangu sikia habari za marafiki, Marafiki wabaya si rafiki, ni adui, waweza kupotosha katika njia ya haki, kwani shauri zao hazijengi za bomoa. Ndugu yangu sikia habari za marafiki, marafiki wabaya si rafiki, ni adui, waweza kupotosha katika njia ya haki, kwani shauri zao hazijengi za bomoa.
Ni ushirika gani kati giza na nuru? Wewe uliye nuru, ujihadhari.
Ukristo wetu si Ukristo wa kanisani, hata nyumbani. Ukristo uendelee. Ukristo wetu si Ukristo wa mchana, hata usiku. Ukristo uendelee. Ukristo wetu si Ukristo wa Jumapili, ni wa siku zote hadi Kristo atakaporudi.
Ni ushirika gani kati giza na nuru? Wewe uliye nuru, ujihadhari.
Ukristo wetu si Ukristo wa kanisani, hata nyumbani. Ukristo uendelee. Ukristo wetu si Ukristo wa mchana, hata usiku. Ukristo uendelee. Ukristo wetu si Ukristo wa Jumapili, ni wa siku zote hadi Kristo atakaporudi. Soma Zaburi sura yake ya kwanza na mstari wake ule wa kwanza, tunaona ya kwamba heri yule asiyekwenda katika mashauri ya wale waovu. Tukisoma Zaburi sura yake ya kwanza na mstari wake ule wa kwanza, tunaona ya kwamba heri yule asiyekwenda katika mashauri ya wale waovu.
Ni ushirika gani kati giza na nuru? Wewe uliye nuru, ujihadhari.
Ukristo wetu si Ukristo wa kanisani, hata nyumbani.
Siku zote hadi Kristo atakaporudi.
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Abariki waimbaji wake mujina la Yesu Kristo. Hivi ndugu Boazi naye vile vile anaomba msaada ya maombi juu ya mtoto wake ambaye ni mgonjwa nyumbani. Tutaalika ndugu Israel aombee ibada yetu ya magharibi na akikumbuka mtoto wa mpendwa mjina la Yesu Kristo. Karibu kwa ombi.
Mungu Baba yetu mpendwa, unastahili shukrani za midomo yetu. Kufika hii saa mchana kati ni neema kutoka kwako. Imekupendeza utupatie kiu na njaa ukaria kusikia mausia yako. Tulishinda munjia mbalimbali chini ya damu, utusamehe Bwana. Ikupendeze tena upake mtumishi wako mzee wetu pale Bugamba, bariki mzee Rumba na wote anatumika nao, bariki mzee Franke, bariki Efeze 4:11 na wote ambao wako na susiji ya kunyakuliwa wabarikiwe nawe.
Amen.
Uwe nasi mwanzo wa ibada hadi mwisho, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Amen. Mungu wetu apewe sifa. Tukingali na mpendwa Tresor, karibu na Mungu atubariki pamoja nawe.
Tangu zamani alishinda, yeye ni shujaa wa vita. Yesu Kristo mshindi wetu, etuja, etuja, wende mbele kati ya maadui wote, maadui wote wana wako wakuone kwa mwendo wako wa ushindi.
Mara tena tunasalimiana ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tutasimama basi mbele za Bwana Mungu wetu kugomboa wakati pale pale kwenye tuko nasoma ndani ya kitabu ya Waamuzi, Juge chapitre 19, tunakamata verset 11 mpaka verset 21. Lorsqu'ils furent près de Jébus, le jour avait beaucoup baissé. Le serviteur dit alors à son maître, allons, dirigeons-nous vers cette ville des Jébusiens et nous y passerons la nuit.
Walipokuwa karibu ya Yebusi, usiku ulikuwa karibu kuingia. Mtumishi akamwambia bwana yake, twende, ninakuomba tugeuke kando kuingia kwa mji huu wa Wayebusi, tupange ndani yake.
Son maître lui répondit, nous n'entrerons pas dans une ville d'étrangers où il n'y a point d'enfants d'Israël. Nous irons jusqu'à Gibea.
Bwana yake akamwambia, hatutageuka kando kwa mji wa mgeni usio wa wana wa Israeli, tutapita mpaka Gibea.
Il dit encore à son serviteur, allons, approchons-nous de l'un de ces lieux, Gibea ou Rama, et nous y passerons la nuit.
Kisha akamwambia mtumishi wake, twende tukaribie moja la makao haya, basi tutalala kwa Gibea au kwa Rama.
Ils continuèrent à marcher et le soleil se couchant quand ils furent près de Gibea, appartient à Benjamin.
Wakapita wakakwenda zao, jua likawashukia karibu na Gibea wa Benyamina.
Ils se dirigèrent de ce côté pour aller passer la nuit à Gibea. Le Lévite entra et il s'arrêta sur la place de la ville. Il n'y eut personne qui le reçut dans sa maison pour qu'ils y passassent la nuit.
Wakageuka kando kule kwa kuingia na kulala kwa Gibea. Akaingia akaketi njiani mwa mji, kwa maana hakuwa na mtu ambaye aliwaingiza nyumbani mwake kwa kulala.
Et voici un vieillard revenait le soir de travailler au champ. Cet homme était de la montagne d'Éphraïm.
Il séjournait à Guibea et les gens du lieu étaient benjamites.
Na tazama, mzee mmoja alikuwa, watu wa pahali pale walikuwa wa Benyamina.
Il leva les yeux et vit le voyageur sur la place de la ville. Et le voyageur lui dit, où vas-tu et d'où viens-tu?
Akanyanyua macho yake akaona msafiri njiani mwa mji. Huyu mzee akauliza, unakwenda wapi na unatoka wapi?
Il lui répondit, nous allons de Bethléem de Juda jusqu'à l'extrémité de la montagne d'Éphraïm, d'où je suis. J'étais allé à Bethléem de Juda et je me rends à la maison de l'Éternel, mais il n'y a personne qui me reçoive dans sa demeure.
Akamwambia, tunatoka kwa Betlehemu Yuda, twende ngambo ya nchi ya vilima ya Efraimu. Mimi ni mtu wa pale, nami nilikwenda Betlehemu Yuda, lakini sasa ninakwenda kwa nyumba ya Bwana, na hakuna mtu ambaye ananipokea nyumbani mwake.
Nous avons cependant de la paille et du fourrage pour nos ânes. Nous avons aussi du pain et du vin pour moi et pour ta servante et pour le garçon qui est avec tes serviteurs. Il ne nous manque rien.
Lakini tuna majani na malisho kwa punda zetu, na nina mkate na mvinyo kwa mimi mwenyewe.